Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Soko la Madini Katavi lilianzishwa mnamo Mei mwaka 2019 kufuatia maelekezo ya serikali ya awamu ya tano chini ya hayati John Pombe Magufuli ya kuanzisha masoko ya madini nchini. Mkoa wa Katavi una jumla ya masoko ya madini mawili, Soko Kuu la Madini Katavi hapa tulipo na Soko la Madini Karema. Masoko haya yanatoa huduma kwa wachimbaji wadogo wa madini kwa wilaya zote katika mkoa wa Katavi pamoja na wafanyabiashara wa nchi jirani na mkoa wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuanzishwa kwa soko la madini hapa kumeleta faida kubwa sana, kwani imerahisisha kuwakutanisha wachimbaji wadogo wa madini na wanunuzi kwa pamoja. Kwani kabla ya kuwepo kwa mfumo huu wa masoko, wachimbaji wadogo wa madini walikuwa wakiuza madini yao kwa bei ndogo na wakati mwingine kudhulumiwa na wanunuzi wasiokuwa waaminifu. Vile vile wanunuzi walikuwa wakipoteza fedha kwa wachimbaji ambao hawakuwa waaminifu. Pia tumeweka kiasi cha madini yaliyouzwa tangu soko lilipoanza kufikia mwezi Julai 2021. Kwa upande wa madini ya fedha ambayo yalianza kuuzwa hapa mwezi Septemba 2020 mpaka Julai ni kiasi cha kilo 391 zikiwa na thamani ya milioni 775, mrabaa uliolipwa ni milioni 46, ada ya ukaguzi milioni 7 pamoja na ushuru wa huduma kiasi cha milioni 2,300,000. Pia tumeweka kiasi cha madini yaliyouzwa tangu soko lilipoanza kufikia mwezi Julai 2021. Kwa upande wa madini ya fedha ambayo yalianza kuuzwa hapa mwezi Septemba 2020 mpaka Julai ni kiasi cha kilo 391 zikiwa na thamani ya milioni 775, mrabaa uliolipwa ni milioni 46, ada ya ukaguzi milioni 7 pamoja na ushuru wa huduma kiasi cha milioni 2,300,000.
Kwa sababu kwa ukiangalia hizi takwimu zinaonyesha kabisa kwamba kuna mabadiliko makubwa. Kule tulikotoka mwaka 2019 kabla ya kuanzishwa kwa soko, kilo zilikuwa kama 42 kwa ujumla wake za dhahabu, lakini sasa hivi zinaenda mpaka kilo 379.2 za dhahabu, na kwa maana hiyo ina maana hata thamani ya fedha inakuwa imeongezeka. Thamani ya fedha inaongezeka kwa maana ya wachimbaji, wauzaji, lakini na mapato ya serikali pia yameongezeka. Wakati ule ilikuwa ni kama milioni 4 hivi mwaka 2019 ndio zinapatikana serikalini kwa ujumla wake, ukiangalia serikali kuu pamoja na halmashauri, lakini imetoka kwenye milioni 4 mpaka sasa hivi iko kwenye bilioni 5 na nukta kadhaa. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa ya serikali katika kuanzishaji wa masoko ya madini, kwa maana ya kwamba usimamizi umeimarishwa, udhibiti umeongezeka, mapato ya serikali yanaongezeka, lakini pia tunawalinda wachimbaji wadogo wadogo ambao wana sehemu ambayo inaeleweka ya kuuzia, lakini pia tunawalinda wanunuaji au wauzaji wale wa katikati ambao nao madini yao yanatunzwa na kipato kinaeleweka na bei zinakuwa zinaeleweka, hakuna mtu anayempunja mwingine.